Ile mita inapopima umeme inapima ni wati ngapi umetumia kwa muda gani. Kwa hiyo kama upishi umechukua muda mrefu zaidi kwa sababu kufunika, utatumia umeme mwingi zaidi. Kwa hiyo kumbe kuna ukiwa na sufuria ambayo ina mfuniko mzuri, unafunika wakati wa kupika, umeme utakao utumia ni kidogo zaidi kuliko sufuria imewekwa tu haifuniki. Sufuria nyingi za majumbani huku, kwa sababu watoto wakati wanaosha, wanazikwangua, wanafanyaje, unakuta hiyo sufuria ina kibiongo hivi, kule chini haiko flat. Sasa kama haiko flat, unapoiweka kwenye plate ya umeme ambayo iko flat, sehemu ya sufuria inayogusa kwenye plate inakuwa ni kasehemu kadogo sana. Unaona? Sasa kale kasehemu kadogo sana ndio kanakochukua umeme kutoka kwenye jiko kuingiza kwenye sufuria. Umeme mwingi unakuwa unafanyaje? Unapotea. Kwa hiyo mtu ambaye sufuria yake huku chini iko flat ameweka kwenye jiko, atachemsha muda mfupi zaidi kuliko mtu anaweka sufuria imekaa hivi. Unajua friji second hand ni rahisi wakati wa kuinunua. Inauzwa bei rahisi kidogo kuliko mpya. Lakini second hand, friji nyingi za zamani huwa hazikuwa hata na thermostat. Friji nyingi za kisasa hizi mpya zina thermostat. Yenyewe inaangalia temperature inayotakiwa, ikifika inakata umeme. Kwa hiyo unakuta friji haitumii sana. Zile za zamani haikati. Unakuta vitu vimeganda kule ndani ya friji, vimeganda kabisa. Kwa sababu friji haikati kama kiwango kile cha baridi kikifikiwa. Sasa unakuja kwenye majiko. Majiko ya kisasa yako very efficient, yametengenezwa tofauti na yale ya zamani. Kwa hiyo utagundua mtu mwenye jiko la sasa hivi anatumia umeme mdogo kuliko mwenye jiko la zamani. Hizi taa, ukinunua taa zile za zamani, kale kamekaa kama kitunguu kale, zile babu za kizamani, ile pale ina wati 100, wati 100. Hizi taa za kisasa hizi ni wati 10, 12. Ile wati 100. Ina maana ukinunua hizi taa za kisasa tena zina mwanga mwingi kuliko ile, lakini moja ile ya kizamani ni sawa na taa 10 hizi za kisasa. Kwa hiyo mtu akinunua hizi taa za kisasa atakuwa na taa 10 kwa gharama ile ambayo utakuwa na taa hii moja. Hiyo ni vitu vidogodogo, ila ukiviunganisha vyote utagundua umeme unaokupa faida ni nusu ya umeme unaotumia. Yaani nusu ya umeme unaopoteza, nusu tu ndio unaotumia, lakini wakati wa kulipa unaulipia wote. Kwa hiyo na elimu hii kwa kweli ni elimu muhimu, kwa sababu inawaingiza watu gharama.